Mimi naitwa Dr. Godlove Mfuko, mimi ni daktari mbobezi wa upasuaji magonjwa ya mfumo wa fahamu wa usikivu na magonjwa yanayoathiri mfumo wa fahamu wa balance. Nafanya kazi hospitali ya Taifa Muhimbili, Mloganzila. Kwa hiyo hapa tumekuja timu ya madaktari wa masikio kutoka Tanzania nzima, na tumekuja hapa Bugando kuadhimisha siku ya usikivu duniani ambayo huwa inafanyika kila mwaka tarehe 3 Machi. Na mwaka huu kauli mbiu ya mwaka huu ya siku ya usikivu duniani ni kwa Kiingereza wanasema ear and hearing care, let's make it a reality. Kwa Kiswahili maana yake huduma ya usikivu na masikio kwa wote tuifanye iwe kweli. Kwa hiyo tunachofanya hapa ni kwanza tunapima masikio, watu tunawafanyia uchunguzi wa masikio, kwa kitaalamu tunaita screening, kwa maana kwamba wote wanaokuja wenye dalili na ambao hawana dalili tunawapima usikivu wao. Lakini kuna utafiti umefanyika na Shirika la Afya Duniani limegundua kwamba matatizo ya usikivu na masikio yanaweza yakatibiwa kwa 60% katika zile hospitali za chini, tunaita kwa kitaalamu primary health care. Kwa hiyo naongelea dispensary, naongelea vituo vya afya na hospitali za wilaya. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa, na bahati mbaya sana sasa madaktari wengi wa masikio huwa wako mjini tu kwenye hospitali kubwa, Bugando, Muhimbili, KCMC hivyo. Kwa sasa sisi tumeona katika hii mwaka huu 2023, pamoja na kwamba tunaadhimisha siku yetu ya usikivu duniani, lakini pia pamoja na kwamba pia tunafanya uchunguzi wa masikio, lakini pia tumeanzisha programu ya kutoa mafunzo kwa madaktari ambao wanafanya kazi katika hizo hospitali za primary health care, afya ya msingi, madaktari wa kwenye zahanati na vituo vya afya. Kwa hiyo wapo hapa madaktari kama 50. Sisi madaktari bingwa tunajipanga, tunakuja huku tunafanya uchunguzi, wengine tunatoka. Mfano mimi sasa hivi nimetoka darasani, tunawafundisha, tunawapa ile elimu ya msingi kabisa ya kuhudumia sikio ambayo ilikuwa haipo huko mwanzo, ili kuendana na ile ya Wizara ya Afya kwamba 60%, Shirika la Afya Duniani kwamba 60% ya matatizo ya usikivu na masikio yanaweza yakatibika katika level za hospitali za chini, level ya afya ya msingi.
Majina yangu naitwa Dr. Alex Donasiano, ni daktari bingwa wa upasuaji wa mfumo wa sikio, pua na koo katika hospitali ya kanda ya rufaa ya Bugando. Sisi katika kanda yetu tunahudumia watu wengi sana waliozunguka kanda yetu karibia mikoa 8. Na wagonjwa kabla ya kufika kwenye hospitali yetu hii huwa wanaanzia katika hospitali mbalimbali ambazo zimezunguka kanda yetu. Nakumbuka katika madaktari wanaotibu sikio, pua na koo kwa kanda nzima ya Ziwa wanapatikana katika hospitali ya Bugando pekee, huko kwingine hawapo. Sasa kinachotokea ni kwamba wagonjwa wetu huwa wanaanza kuhudumiwa katika hospitali za huko. Sasa katika matibabu ambayo wanayapata huko, tunakuta wagonjwa wameshapata baadhi ya huduma ambayo ina changamoto. Wanafika hapa wanakuwa katika hali ambayo ni hali ya kusikitisha. Unakuta mgonjwa sikio limeshapata madhara makubwa kiasi ambacho wakati mwingine kulirudisha katika hali ya kawaida inakuwa ni vigumu. Sasa kwa kuona hivyo, tumeona sisi kama hospitali yetu ya kanda tuanzishe mafunzo ambayo ikiwezekana yawe endelevu kwa madaktari ambao wamezunguka hospitali yetu ya kanda katika hospitali mbalimbali, tuwe tunawawezesha kupata mafunzo ili waweze kujua namna ya kuhudumia wagonjwa katika hatua zile za awali ili wasipate changamoto zaidi, angalau wafike wakiwa katika hali nzuri. Pia haya ni maelekezo ya Shirika la Afya Duniani WHO katika maadhimisho haya, ili tuwe tunafanya training ya kutoa ujuzi kwa madaktari ambao wa kada za chini, na wao waweze kupata kidogo elimu ya kuhudumia wagonjwa katika kiwango cha kuridhisha.
Kwa jina naitwa Dr. Raphael Gabriel, ni daktari bingwa wa pua, koo na masikio, lakini pia ni mwalimu nafundisha madaktari katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa leo hii tumekutana katika maadhimisho ya wiki ya afya ya masikio kwa duniani. Na katika maadhimisho haya tumeamua kufanya kitu ambacho kitasaidia katika kuboresha huduma katika ngazi za chini. Kwa mfano, tumealika madaktari wale wanaotoa huduma katika vituo vya afya, dispensary na hospitali za wilaya kwa ajili ya kuja kuwajengea uwezo juu ya afya ya masikio na magonjwa mbalimbali ambayo yanaathiri masikio. Na kutokana na hilo tumeanzisha haya mafunzo, tunawaelekeza njia bora za kutibu hizi yale magonjwa madogo madogo ambayo wanaweza wakayatibu kwenye ngazi zao. Changamoto kubwa ambayo mimi naiona ni kwamba kwa wale wanaotoa huduma katika ngazi za chini, wengi hawana utaalamu wa kutosha juu ya matatizo yanayoathiri masikio na usikivu kwa ujumla. Na kutokana na hilo ndio maana tumeona tutumie nafasi hii kama sehemu ya kuwajengea uwezo au kuwasaidia waweze kujua kwamba kumbe kuna vitu vingine ambavyo wangeweza wakavifanya na kuepusha baadhi ya complications ambazo zingeweza zikatokea kama wasingetibu vizuri katika ngazi zao.
Kwa jina naitwa Dr. Edna Fanuel, nipo kituo cha Aga Khan Hospital Mwanza. Nimeshiriki katika mafunzo haya ya usikivu duniani hapa Bugando, na haya mafunzo kwa kweli nimeyafurahia na yameniongezea ujuzi zaidi ninapoenda kukutana na wagonjwa wa aina wa changamoto za sikio au magonjwa ya sikio. Nimepata ujuzi zaidi ya jinsi gani ya kuwasaidia.
Kwa majina naitwa Oresto Enard Mchilo kutoka hospitali ya wilaya ya Nyamagana. Tuko katika maadhimisho ya siku ya usikivu duniani. Kwa sasa maadhimisho kanda ya Ziwa yanafanyika kwa kitaifa, yanafanyika Mwanza. Kwa hiyo tuko katika mafunzo kazini kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wagonjwa wenye matatizo ya masikio, wenye tatizo la usikivu na magonjwa mbalimbali ya masikio.
Kwa hiyo na hapa mnapotuona kwenye mahema hapa ndio wagonjwa wanasubiri kwa ajili ya kuonwa na daktari. Kwa hiyo hapa tumejipanga, kuna madaktari, kuna watu wanaofanya registration, kwa hiyo wagonjwa wanasubiri hapa. Alafu wakishaenda kwa daktari tunawaona, tunakuwa na vifaa vya kuwachunguza masikio kwa kuangalia sikio. Mara nyingi tunaangalia mfereji wa sikio mpaka kwenye ngoma ya sikio. Alafu wakitoka hapa tunawapeleka kwenye chumba maalum ambacho wanaenda kupimiwa usikivu. Ili uweze kumpima mtu usikivu, unampima kwenye chumba maalum ambacho kinakuwa hasikii sauti nyingine zozote. Kinakuwa ni kichumba ambacho tunaita kwa kitaalamu sound treated room, ambayo iko kwenye sehemu nyingine ambapo tutaenda kuwaonyesha. Kwa hiyo hapa sasa hili jengo ni jengo maalum ambalo wateja wetu baada ya kuwafanyia uchunguzi wa awali pale kwenye mahema, kuepusha msongamano, kishawaangalia kule, tunawaleta kwenye jengo hili. Kwa hapa wanasubiria, alafu wanaingia kwenye chumba hicho ambacho nitaenda kuwaonyesha, ambacho sasa kuna maeneo maalum ya kupimia usikivu. Ili uweze kujua vizuri mtu ana shida ya usikivu kwa kiasi gani, chumba kinachotakiwa kumpimia usikivu lazima kiwe hakiruhusu sauti nyingine.
Jina naitwa Patrick Pius Kangalawe, ni audiologist kutoka Muhimbili. Siku ya maadhimisho ya siku ya usikivu duniani ambayo inafanyika Bugando, tumekuja kuja kuwasaidia wagonjwa. Kwa hiyo watu wengi shida inayotokea ni wana upungufu wa usikivu. Kwa hiyo tunafanya vipimo na wengi wao unakuta wana nta ndani ya sikio, kwa hiyo wanatolewa nta na kuja kufanya kupima usikivu. Kuna vitu vingi ambavyo mara nyingi unatakiwa kumuuliza mgonjwa shida yake imesababishwa na nini. Kuna wengine ni labda kama kuna dawa alitumia kwa muda mrefu, wengine mtu alipata shida utotoni, alipata homa kali akiwa utotoni, wengine inatokana na shida za kupigwa, kwa hiyo inasababisha kumetokana na shida kwenye sikio la kati, inasababisha usikivu pia unapungua.
Nilikuja hapa kwa ajili ya kuchunguzwa masikio kwa sababu nilikuwa na shida ya kuwashwa masikio sana kama allergy. Kwa hiyo nimefika asubuhi, nimepanga foleni kama kawaida, nimepata namba, nikaitwa, huduma zote nimezipata, nimemuona daktari. Kwa hiyo akanihoji maswali kama kuna mtu ambaye ana usikivu hafifu kwenye familia, nikamwambia hapana, ila ni hiyo hali tu ambayo naisikia mimi. Basi akaniandikia nije huku kwa ajili ya vipimo zaidi. Nimefika, maana aligundua kuna uchafu. Baada ya kunihoji huwa natumia kitu gani kusafisha, nikasema pamba. Akaniambia hiyo pamba ndio imesababisha kuna nta nyingi kwenye masikio.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.